Biography. Life begin at 40, my friend. How old are you? Hii ni biography ya Simamia TV. Jina langu naitwa Obi Mac David. Life begin at 40s. So how old are you? Huo ni msemo wanao Waingereza. Today is your future. Kwa taarifa yako, ulipokuwa mdogo ulisema nikiwa mkubwa nitakuwa na gari na nyumba nzuri, wazazi wangu wataishi hivi na vile. Je, unavyo? Je, imetokea? Maybe yes but maybe no. Kama haijatokea, je, bado hujawa mkubwa? Basi kama ni mkubwa ujue kuna kitu hujafanya. Utasema tena nikifika miaka 40 nataka niwe na hiki na kile, watoto wangu wasome international school. Subiri uone miaka inavyoenda. Usishangae kufika miaka 40 bado umeajiriwa kwa mtu na anakugombeza kwa nini mwanao anaumwa kila siku, unachelewa kazini, kazi ni nyingi, no bright future, no enjoyable present, just existing and not living. Hapo ndo unawaza kufuga ng'ombe wa maziwa kibamba kwenye kiwanja chako cha miguu 12 kwa 15. Wenzako umri wako hapo unasikia wameanzisha business in Australia, wamenunua kiwanja Mbezi Beach kwa milioni 300, wanamiliki apartment Johannesburg, wakienda UK wanaenda kula the Ritz, you can google that. Wanasomesha watoto wao the finest schools available. Wewe wa kwako wakati huo wamekosa nafasi Makongo, wameenda Kibamba Secondary School, wanapanda daradara sita kwenda na kurudi, fulu kutukanwa na makonda. Wenzako in their 40s wanasaidia wasio na uwezo katika jamii. Wewe ndo kwanza ukipokea simu kutoka kijijini una mute. Wenzako in their 40s wakisikia kuna ujenzi wa nyumba ya ibada wanachangia 5 million kimya kimya. Wewe ukitoa 100,000 basi mpaka mtaa wa saba watakujua. Halafu unashangaa wenzako wanazidi kuinuliwa. Mwenye nacho ataongezewa, au hujui, na asiwe nacho unaweza ukamalizia. Wenzako in their 40s wana exposure uhakika, walishafika kuanzia South Africa, Botswana, Mozambiki, Kenya, Ethiopia, Ghana, Niger mpaka Egypt, Australia, Japan, China, Incredible, India, Thailand, Singapore, New Zealand. Unaweza kuendelea kutaja nchi zingine, you name it. Wewe hata Kampala hujawahi fika. Kila siku Tegeta Posta ruti yako miaka 15 mfululizo, eti unatafutia watoto maisha. Unaishi au unaisha? Acha mawazo yako mgando. Hiyo ajira ifanye serious sana tu, lakini kwa muda tu. Jiandae kusimama mwenyewe, kwani hujiamini na Mungu naye humwamini. Changamoto ni sehemu tu ya kufika kileleni. Don't be afraid, don't dwell on that comfortable zone. Unasubiri kiinua mgongo, utaenda kukiinvest wapi na kwa nguvu ipi? Na utaenjoy retirement kweli kama at 60 years ndo unafungua duka la vifaa vya ujenzi eti vinalipa? Kwa nini hukufungua ukiwa na miaka 30 ili uone vinalipa au la? At 60, with due respect, suffer the pain of discipline now or else you suffer the pain of regret. Halafu ukianza kuregret ndo pressure zinakuja, stress na kadhalika. Mwisho unawacha hata hawa watoto in a far worse situation than your own lifetime. Life begin at 40, my friend. How old are you? Mimi naitwa Obi Mac David. Biography.